Kutoka kwenye gatuzi la Taita Taveta tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi la Makueni ambapo serikali za kaunti zimeitaka halmashauri ya usambazaji wa dawa KEMSA kubatilisha uamuzi wa kukataa kusambaza dawa na vifaa vya matibabu kwa serikali hizo sababu ya madeni ya dawa zilizosambazwa awali na kuzipa muda serikali hizo kulipa fedha wanazodai na halmashauri hiyo. Mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora kwenye taarifa pia ameitaka wizara ya afya kupunguza bei za dawa na vifaa tiba kuambatana na hali ilivyo kwenye soko. Purity Museo kwenye taarifa kamili.
Serikali za kaunti zimetoa wito kwa serikali kuu kuharakisha kuratibu mfumo bora wa kusimamia gesi ya kimatibabu ya oksijeni, zikisema karibu nusu ya kaunti zote zingali zinakabiliwa na uhaba wa gesi hiyo. Kaunti sasa zimelaumu kile zilizokitaja usimamizi mbaya wa usambazaji gesi hiyo na Wizara ya Afya kukosa kutoa mitungi ya gesi hiyo kutumiwa na makampuni yanayosambaza gesi ya oksijeni wakati huu inapohitajika sana. Kwenye taarifa, baraza la magavana pia limeirai halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa tiba KEMSA kuwa na utu na kubatilisha uamuzi wa kusimamisha usambazaji dawa kwa kaunti ambazo zina madeni halmashauri hiyo. Wakati huo huo, kaunti zimenakili kupungua kwa visa vya maambukizi ya COVID-19, hali waliohusisha na utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Nairobi, Nakuru, Mombasa, Machakos na Busia zimeimarisha vipimo zinazofanya kila siku vya COVID-19, ikiwa ni zaidi ya watu 1500 wanaopimwa kila wiki katika kila kaunti. Hata hivyo, kaunti za Trans Nzoia, West Pokot, Samburu, Wajir, Tharaka Nithi, Lamu, Kwale na Bomet zimeshuhudia watu wachache wanaopokea chanjo ya COVID-19, ambako zimewapima takriban watu 100 kwa wiki kufikia sasa. Dozi milioni 6,353,082 za chanjo ya COVID-19 zimesambazwa kwa kaunti zote 47. Purity Museo, Kurunzi Mashinani.